Hi my loves, aki guys, nimewamiss sana tangu tuachane on Friday. My people, poleni sana jana episode hii kuwekelewa. So episode ya leo ndio hii, hii ndio ita happen leo, ita ya leo usiku. Tutapata Neema ako pale, wanakaa wako stranded na Mark, wanapigia Jojo simu inasema mteja wa nambari uliopiga kukaka. Ndio huyo Jojo anaingia. Wa Jojo amelewa guys, anaongeleshwa na mamake, anaulizwa ulikuwa wapi Jojo hiyo time yote? Guest house. Mamake anamuuliza guest house? Jojo anamuuliza are you deaf? Sijui nini mam, ebu niache, ushanikosea ya kutosha, achana tu na mimi. Neema na yako like Jojo, usiniongeleshe hivyo mimi, mi ndio mamako, don't you dare disrespect me. Jojo ako like mam, ebu mi niache, ebu mi tu niache. Jojo yeye anatoka anaenda. Mark na yeye anaonekana ni kama ni yeye ana nini, anajaribu kucalm Neema down. So anamwambia Mark tu, Neema tulia, everything will fall into place. Mark na yeye akiwa tu Neema anaenda. Mark Kate na yeye kusikia commotion anatokelezea, anaanza kuuliza nini inaendelea guys. Akiwa tu hapo Mark anapigiwa simu na ule msee mwenye alikuwa amempatia kazi amchunguzie Alphonse, si mmekumbuka? So ana nini, anamwambia ati ako hapo ashafika. Na yeye Val ndio huyo anaelekea shule. Wanapatana na babake kwa barabara. Babake amelewa. Hey, acha sasa aanze kumpiga lecture akimuuliza dad, yaani hivi ndio umeamua? Babake na yako zile za Val, wacha nikwambie, unaona mamako hananga shukrani na hakuna kitu atawahi saidika nayo, so hata saa hii mi niacheni tu kabisa kabisa. Val anaanza kumuuliza dad, unaweza nyamaza hivi vyote uongelelee kuhusu mama? Ni mwanamke mgani anaweza kuvumilia after hii ujinga yote yenye unafanyanga? Umesahau ulikuwa umeniforce niolewe na Kevo, alafu after that ukaona ni makosa alikuwa anafanya, uka end up kuni befriend. Unadhani mama angekuwa mtu mbaya, unadhani mama angekuwa mtu mbaya angekubali? Si bado angetoka na aende? Val anamwambia and you know what, forget that you have a daughter, na anamuondokea anaenda. Babake anabaki hapo kwa mlima akisema Val, Val, Val akiitana itana. Mark na yeye amefika hapo nje ya gate, wamepatana na urafiki yake, wanasalimiana, anamwambia ehe, sasa niambie, anamwambia nimekuja kukuletea ile kazi ulinituma. He, si ndio huu bado sasa anaonyeshwa hiyo pepa ya Alphonse. Alafu Mark all of a sudden anapata hii flashback ya ile siku yenye mamake alikuwa anasema ati Mark ni murderer, oh sijui you ruined my son's life and what and all that. So kuna vile Mark anaanza kuhojihoji huyu jamaa, jamaa anamjibu maswali zote. And then jamaa anamwambia hataweza kuingia, kuna vile ako na haraka. Mark anamwambia okay, ni sawa, acha niende nikasort hii issue, we will talk. Huyo jamaa akamwambia ni sawa, wewe usijali, ikiwa tu uko na shida yoyote wewe tu utanipigia, sawa. Karen na yeye ndio huyu anaonekana anasumbuka. Guys, si mnajua mtu akifanyiwa surgery especially kaa wenye wamefanyiwa CS kaa sisi, kaa mimi because I'm a CS mom, kuna vile huwezangi una strain nyingi sana hizo siku za kwanza. So Karen juu ya hiyo kidonda. So Karen anasaidiwa na huyo nurse kuamka. Kuna vile anang'ang'ana kusimama, anaambiwa na huyo nurse hapana, we jipe time tu uendelee kukaa hapo. Eddie anaingia, so ako kanurse kanamwambia okay, acheni niwaache, I'll be back in a minute. Sawa. Eddie anakuja, Karen anamuuliza na mbona unaniangalia hivyo babe? Eddie anamuuliza babe, unaita nani hivyo? After all that you've done for me, hivi vyote, hii ndio asante yenye umeona unirudishie nayo, si ndio? Si ndio Karen? Now do this. Take your phone na upigie huyo mentor wako, huyo Naomi, because I know she's your mentor. Umpigie umwambie I'm going to deal with her once I get to Nairobi. Sitataka kujua ni wapi anaendewa, but I'm going to deal with her. Huh? Karen na yeye alikuwa tu hapo kwa bed, finally ana manage kusimama akijaribu kubembeleza Eddie akimwambia please don't do this babe, unaniacha alafu niache na nani huku? Karen Eddie anamwambia mimi sikuachi. Unapewa discharge in 1 or 2 hours. Ufanye hivi, ukuje kwa hoteli tuongelelee hii story yote, because what I What I know right now, this is total bullshit. Amekasirika, anamwambia just go back and please can you just stop with your crocodile tears? Akiwa tu hapo anachomoa kapepa, anamwambia now take your scan. Ndio hiyo huyo mtoto wako mwenye ulikuwa unanidanganya na saa hizo ni mayomo uko nayo. We, Eddie amejam. Isabel ndio hawa wanatoka soko. Sharon anaanza kumuuliza, bestie, hebu niambie saa hii unasikia aje? Unafurahia ati unalala unaamka beside mtu mwenye unapenda? Sijui mimi nilikuwa naisha. Wakitembea tembea tu, Isabel anaanza kumwambia, by the way, mi kuna kitu inanisumbua na inanipea stress sana. It is stress. Ah, we, hebu niambie story haraka haraka, unanieka hangi. Isabel anaanza kuambia Sharon eti ako na stress sana kwa sababu kuna siku alikuwa anaenda kwa kina Neema usiku akaona Neema na Mark wakikiss. Sharon akacheka. Ah, sasa wewe uko na shida gani? Hutaki bibi na bwana wa kiss? Hizo si ni vitu normal. Isabel anaanza kumwambia sasa bibi na bwana aje? Mark ni bwana ya Kate na Neema ni mgeni wao. Sharon anamwambia we Isabel, nakwambia we ni kufiatu ulishafiatu. We huoni Mark ni kama baba ya Kate? Anamwambia hiyo yote naelewa, lakini mi bado nasikianga yeye ndiye baba bwana yake. Finally wanafika kwa nyumba, wanaonekana wamebeat. Isabel anaambia nani? Anaambia Sharon ati Sharon, hebu mimi nigawie vitu zangu mi niende kwangu. Sharon anaanza kumwambia siku hizi hata hunusii huku, hutaki kukaa huku juu unajua tu una miss mtu wako, si ndio? Sawa. Wakiwa tu hapo Sharon anapigiwa simu. Simu anapigiwa na nani? Ati msee anaitwa Godi kutoka Radio Jambo. Kutoka Radio Citizen. Eti kuna nini show anafanyanga inaitwa Patanisha, si Patanisho, Patanisha. Eti sasa anafanya hiyo Patanisha na yeye ametumwa na mtu anaitwa, alisema mtu anaitwa Duncan, ati wakuwe kwa Patanisha. He, si finally Sharon anapewa simu waongee na Duncan na finally anaingia box anamsamehe. Olivia na yeye ako job, ameitwa kwa hiyo ofisi ya mkubwa wake. Doc, hi, nimeambiwa unaniita, is everything okay? Huyo daktari anamwambia just have a look at this and you'll tell me. He, Olivia, kumbe kuna message Naomi aliandikia board ya county government kuhusu Olivia. Eti vile Olivia ni mbaya, eti Olivia ni yeye ana ruin marriage ya Naomi and all that. Ah, huyu daktari anaanza kumwambia Olivia, just know what you're going to do because hey, sahi it's going to get bad. First of all, it's going to get bad kwa sababu ya nini? Ya whatever yako, reputation yako huku kazini na especially kwa board. Olivia anamwambia yes, I understand all this but let me tell you doc, I can't lie to you. Mimi I'm not a homewrecker. Yeye ndiye aliacha bwanake na above all ni kukataa nakataa kusign divorce papers. Huyo daktari anamwambia okay, I trust you kwa sababu I mean we've been here for long so I know sio huwezi fanya kitu kama hiyo. Olivia anamwambia you know what, Naomi is just a bitter woman and I just don't know what I can say about him, but about her, but she's just bitter because I'm with whatever, because mimi ndio niko na Richard. Ah, okay. Anaambiwa just do what you can, hiyo story isienee sana especially kwa social media because itakuwa nini, because itakuwa issue kubwa. Sawa, I'll know what to do. Tunatoka hapo tunaona mzee fulani ni kama ako kwa hoteli, ako na hoteli yake. Huyo mzee apparently wanajuana na Mark. So Mark amefika huko, anaonana na yeye anajiintroduce kwake. Huyo mzee finally anamkumbuka, anamwambia oh, Mark umekuja, Umekuja kufanya nini? I understand, ama umekuja kukula? Mark anamwambia hapana, sijakuja kukula lakini nimekuja tuonane na wewe. Tuonane juu ya nini haswa? Mark sasa anaanza kumwelezea hiyo issue ya nini, hiyo issue yenye ako nayo. Huyo mzee anamwambia, anaanza kuulizwa na Mark, unakumbuka wakati fulani tukiwa huko kwa farm, kakijana ati around 10 to 15 years.
Huyo mzee anaanza kusema, nimekumbuka. Na unakumbuka nilikuwa nimekuona about yeye? Nimekumbuka. Ni nini haswa iliendelea? So hapo ndipo tunaachwa hanging. Tunatoka hapo tunaona Neema ako na Richard kwa hoteli. So Neema alikuwa anataka kuongea na nani? Alikuwa anataka kuongea na Richard. Reason being amweleze vile Naomi amemess up hadi hawaongei na Jojo at all at all. Na yeye Richard anakuwa pia yeye ako na shida zake. Reason being si nani Naomi alienda akasema sijui Olivia amefanya nini, ana mess na nini yake, ana mess eti na marriage yake and all that. So Neema anakasirika anasema, oh please, hiyo marriage ilikuwa isha nini, ilikuwa isha sambaratika kitambo sana. So haezi anza kusema ati ni Olivia alifanya. Na hivyo ndivyo episode inaendeleshea. Hiyo scene inaondokea hapo. Eddie na yeye finally wametoka usi, wamekuja kwa hoteli. So anaanza kuambia nani? Anaanza kuambia Karen eti anasikia tu amechoka and she should just know hiyo it's already over, like wanaachana. Karen anamwambia, anambembeleza, anamwambia Eddie, why don't you listen to me? I did this because I love you. Eddie anamuuliza love? Love inakaaje hii? Anaanza kuambia, so unanifanyia hizo shida zote na mambo zote eti simply because you don't want to lose me. Hiyo ni ujinga. We Eddie bado amekasirika guys. We kutoka hapo tunaona nani, Eddie anamwambia ati you know what, what you'll do right now, you just have a rest. Tutaongea hiyo ingine baadaye, but ukaa ukijua it's over. Sawa, sasa ni afanye nini ama aseme nini? Hakuna. Tunaona Jojo alimake kwenda shule. So ashaonana na Jaden, ni kuongea wanaongea. Jojo anaanza kuambia mama Jaden eti vile anaombea mamake, yeye tu chenye anataka saa hii ni mamake na babake warudiane, like kila kitu to go back to normal. Jaden anamuuliza, unadhani si, mimi mwenyewe ningekuwa nataka mamangu na babangu warudiane? I mean, sisi watoto tunatakanga vitu zingine zi happen, lakini of which ni impossible, haziwezi happen. So Jojo anaanza kumuuliza, so is it impossible? Jaden anamwambia, me I don't know, but sijui vile nitakwambia, maybe watakuja waongee na warudiane. Jojo eti anataka warudiane. Jojo bado ana misingi life ya kiubombe, eti anataka warudiane na babake na mamake warudiane, kila kitu i go back to normal. Jojo on the other end hajui kulikuwa na mwanamke mwingine Karen in the picture. Kwa sababu nini? Naomi hakumuelezea story kama hii. Naomi hakumuelezea story kama hiyo. So mi sijui wakati atakuja kujua, sijui vile kutaenda. Wakiendelea tu hapo kuongea, Jaden anamwambia hurry up, I don't want to see you with this dull. Changamka changamka. Jojo anaanza kumuuliza, oh well, okay. So ni wapi unanipeleka? Jaden anamwambia as always it's a surprise. So wanajipanga, wanaamka hapo na wao wanaenda. I mean it's a surprise. Na wao wanaenda. Sasa sijui kwenye walienda. Lakini Jaden aliambia Jojo ni surprise guys. Na hivyo ndivyo episode iliisha watu wa mine. Si tutaonana jioni my peeps. Ndio tuchambue ya kesho, hopefully wata upload my guys. Tuonane jioni na mshinde fiti, na whatever you do may it be blessed. And may you find favor and blessings from God. Amen. Amen. Nawapenda guys.